Sasa ukitaka kufanya hivyo, maana yake utachora wakfu ambao utakuwa una pembe tatu mara tatu. Maana yake mfano kwa wale ambao watakuwa wamenielewa haraka haraka, wenye kusoma soma hizi habari za kiroho watakuwa wanajua nazungumzia nini. Kuna batwadi za haji wa hayo ni majina lakini ambao huwa anakaa katika herufi ambazo hizo herufi pia unaweza ukazigeuza namba kutahamaki wewe unamtaka nani na unataka uongozo utoke wapi, kwa roho, kwa malaika, ama kwa jini, ama kwa shetani. Hiyo tu moja inaweza ikaingia pande zote hizo, kwa sababu na yenyewe ni utawala wa zohari. Sasa ukishaandika hiyo, utaandika pia pamoja na herufi ambazo ni he. Kama wewe ufahamu Kiarabu, maana yake utaandika herufi H. Kisha utaandika he nyingine, nitawatumia hapo picha mtaziona, ama unaweza ukaandika kwa Kiswahili KH, yani ile kha, kha, Khadija na kadhalika. Sasa utatakiwa ufagie eneo hilo ambalo unalotaka kufanya zoezi lako. Utalifagia vizuri na litakuwa safi. Kisha utatakiwa ufanye utajo ambao ni utajo wa majina ya Barahatia. Hii video nimetengeneza kwa ajili ya wanafunzi wangu wa majina ya Barahatia, lakini nimeweka huku kwa maana hata wengine pia nilishawahi kuwafundisha Barahatia mwanzo mpaka mwisho miaka ya nyuma, na wenyewe wanaweza wakatumia, kwa sababu kuna siri nyingi sana kwenye Barahatia. Nyingine mara nyingi kama mnavyojua huwa sipendi kufundisha kitu ambacho bado hakijawa proved, yani mtu kashafanya zaidi ya watano 10 wamepata matokeo, ndio naweza nikaweka YouTube na nikafundisha. Kwa hivyo kwa yoyote yule ambaye alishawahi kujifunza Barahatia nyuma, ama kwa yoyote ambaye anaifahamu vizuri Barahatia, na katika Barahatia nilisema kwamba kuna tajo ambazo ni tatu tofauti, nilishafundisha. Kuna wale ambao watatakiwa waseme Barahatia, kuna wale ambao watatakiwa waseme Barahatihin, na kuna wale ambao watatakiwa waseme Baratia. Hizo nilishawahi kutaja na jinsi inavyoendelea majina yake. Kuna watakaosema Kariri, kuna watakaosema Karirin, na kuna watakaosema Karir. Maana yake kila mtu kulingana na level yake aliyopo, na kulingana na nyota yake aliyopo, na kulingana na sayari anayolenga, na kulingana na malaika anayelenga, na kulingana na roho anayolenga muda huo, ikiwa ni pamoja na shetani. Kwa wale watu wenye imani za kishetani au wanaofanya mambo ya kishetani, basi wanaweza wakazingatia hayo. Muhimu yote kwa yote ni kwamba nguvu yake huwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu, nayo huwa inafanya kazi kupitia amri ya Mwenyezi Mungu na kusimamiwa na malaika. Kwa wale ambao wana experience na majina matukufu ya Barahatia, basi watakuwa wananielewa. Kwa hivyo mwenye kutaka kufanya basi atatakiwa arejee Barahatia mara 21 akiwa katika hali ya usafi, yani awe ni msafi, na atakachochoma, yani kama vile fusho la hii shughuli, atatakiwa achome kazbara. Kazbara ni girigirani. Kwa hivyo unaweza ukatumia girigirani ya mbegu ama ukatumia girigirani ya majani. Awali niliwaambia girigirani ni muhimu sana katika mazoezi ya kiroho, kwa hiyo endeleeni kuitafuta. Mwenye kuwa nayo basi anaweza akaichukua hata yenyewe akafanyia shughuli zingine tofauti tofauti. Kisha baada ya kusoma hiyo mara 21 atawataka watumishi wake wa haya majina wowote wale, kama ni wa Afrika, wa Asia, wa wapi, yani sehemu yoyote, ama anaweza akawatumia wale ambao ni wa eneo hilo, tunasema maamar kwenye hilo eneo, anaweza pia akawatumia, akawaamrisha. Kuna kuomba na kuamrisha. Sasa hii unatakiwa uamrishe, yani utumie lugha ambayo inatumika katika kuamrisha, usitumie kuomba. Amrisha ili hilo tawi liweze kutembea kufuata hiyo sehemu ambayo unataka, hata kama ni umbali kilomita ngapi litakupeleka mpaka utafika huko, lakini hakikisha tu iwe ni sehemu ambayo unajua umbali wake unaweza ukatembea na unaweza ukafuata hiyo hazina. Hii mara nyingi katika watu waliojaribu, tulijaribu, kuna watu makundi mawili. Watu wa kwanza waliojaribu walikuwa ni watu wa porini, alafu watu wa pili walikuwa ni watu ambao wako kando kando ya bahari, yani pembeni ya bahari. Ndio watu ambao tuliojaribu, makundi mawili. Lakini sehemu zingine kama hivi kwenye nyumba ya mtu ama sehemu za makazi ya watu hatukuweza kufanya, kwa sababu hivi vitu mara nyingi mtu unatakiwa ufanye vikiwa umejificha ficha. Sasa unapofanya kwenye jumba la watu alafu wakaanza kuona jani linatembea lenyewe bila kuguswa, tayari utaanza kuonekana ni mshirikina, mchawi, wanaweza hata wakakupiga mawe. Kwa hivyo litaanza kutembea hilo jani mpaka litafikia sehemu ambayo kuna hazina. Likifika hiyo sehemu kuna hazina, litakwama. Sasa hapa kuna watu huwa wanafanya hili zoezi alafu unakuta pale pale alipofanya lile jani linakuwa linakwama. Maana yake wewe unachotakiwa kufanya, fahamu kabisa kwamba kila eneo duniani na katika eneo lolote la ardhi huwa lina wamiliki wake. Kama vile ilivyo sisi binadamu, kila mtu anaweza akamiliki kiwanja chake, basi hata hivyo hivyo viumbe vya upande wa pili, kila sehemu huwa ina owner wake ambaye anaweza yeye akaamua tu hicho unachokifanya Kufanyika katika eneo hilo. Kwa hivyo utakachotakiwa kufanya, utatakiwa uweze kumbanish ama uweze kumfukuza katika eneo hilo. Nishawahi kuzungumzia habari ya kufukuza majini, lakini pia nitakuja kuwafundisha mbele jinsi ya kuwafukuza majini ambao ni wa eneo hilo husika. Maana yake hapa hakuna chochote kitakachokwenda kinyume na wewe isipokuwa majini wa eneo husika, ndio wanaweza wakazuia hilo jani lisiweze kutembea. Sasa ukiona wanazuia hilo jani lisiweze kutembea, unatakiwa uchome buhuri ambayo huwa inachomwa kanisani. Buhuri ambayo inachomwa kanisani ndio kuzungumzia kwamba ni buhuri ambayo ni ubani, lakini ubani mara nyingi unaochomwa kanisani ni ubani ambao tunasema ni ubani mchafu. Ubani mchafu huwa unatumika kwa ajili ya kuondoa ama kufukuza chochote kile ambacho kinakuwa kinazuia hilo eneo. Ina maana hii ni njia nyingine nawafundisha. Yeyote yule mwenye kutaka kutumia ubani mchafu kwa ajili ya kufukuza chochote kilichopo katika eneo hilo kwa muda huo au masaa hayo atakayokuwepo yeye, anaweza akatumia ubani mchafu. Lakini kama haitoshi pia, kama atakosa ubani mchafu, anaweza akatumia ubani sandarusi. Na akikosa ubani sandarusi, anaweza akatumia karkam. Akarkam, kuna kitu kinaitwa akarkam, ni kama mafusho pia, na yenyewe hapo katika level ya ubani. Yote haya ni maubani, lakini katika hali tofauti tofauti. Akikosa atatakiwa atumie mbao za shubiri, yani zile magome ya shubiri, watu tunaita alozud, maana yake anaweza akatumia hizo, au kama atapata alozud ambayo tayari imeshakuwa imetengenezwa, basi atatumia hiyo. Akikosa hiyo, atatakiwa atafute jawi ama atumie jawi. Ina maana mwenye kukosa hapo anaweza akatumia jawi. Jawi nilisema kwamba ni mavumba. Kwa Watanzania wengi anajulikana kama mavumba, lakini kwa Kiarabu unaweza ukapata kama jawi, na kwa wengine, yani nchi za nje, unaweza ukaenda ukanunua maduka ya madawa ya Kiarabu ukaambia nahitaji benzoin. Alafu utatakiwa upate pia rosemary. Rosemary ziko aina mbili. Utatakiwa upate rosemary zile ambazo ni fupi fupi, sio zile ndefu. Kama utaweza kupata, unaweza ukatumia hata hizo. Kama ukikosa rosemary, basi utatakiwa utafute karafuu ambazo ni tamu. Basi mara nyingi buhuri hizi ambazo ni buhuri za kuweza kufikizwa kanisani zinakuwa zinaitwa hasal lubani, yani ni ubani ambazo zenye kuasi, umeelewa? Yani ni ubani ambazo zinakuwa zinapinga ama zinafukuza kitu. Kwa kuna wengine wanaweza wakasema kuna maana tofauti ya neno hili, lakini hapana. Neno hasi limetokana na lugha ya Kiarabu ambalo kuna maneno mengine pia yanaenda yanatolewa. Kiarabu kwanza chenyewe kina lugha nyingi, yani kina tafsiri nyingi sana, maneno mengi kuliko lugha zingine nyingi. Kwa hivyo ubani hizi ambazo ni za kupinga ndio mtu anatakiwa aweze kuzitumia pale ambapo anaweza akasoma mara 21 na kuamuru wasimamizi wa maombi haya na wakashindwa kufanya, maana yake ajue kabisa kwamba hapo kuna kizuizi ambacho mara nyingi hicho kizuizi ni viumbe ambavyo ni vya upande wa kiroho ambavyo vinakuwa vinamiliki hilo eneo. Kwa hivyo atatakiwa avifukuze kwanza, kisha baada ya hapo ndio awaambie wale watumishi waweze kulisogeza lile jani. Kwa hivyo atakapomaliza kuwafukuza, atawaambia wale watumishi wasogeze jani, na huenda wakashindwa kulisogeza hata hilo jani. Jani inamaanisha tawi. Kwa hivyo usije ukasema jani si litapulizwa tu na upepo litaanza kutembea, mtu utajidanganya. Hapana, natakiwa tawi ambalo una uhakika kabisa hili tawi haliwezi hata kusukumwa na upepo, maana yake atasukuma mtu. Kwa hivyo ndio unaenda unaliweka pale, na ukiona umemaliza kuwafukuza na bado tawi lenyewe halitembei, maana yake unatakiwa sasa baada ya kuwafukuza urudie mara 21 tena. Kisha ukisharudia mara 21 unatakiwa uwaamrishe tena walisogeze. Ikiwa na yenyewe umeona halijasogea wala kutingishika, basi jua kabisa katika kufukuza kwako ulifukuza kila kitu. Kwa hivyo hakuna kitu hapo. Sasa utakachotakiwa kufanya, maarifa yako mengi sana. Utakachotakiwa kufanya, utachukua maji ambayo ni maji ya rozi. Utachukua maji ya rozi alafu utayarusha juu ili yashuke kama mvua pale chini, alafu utaanza kusoma tena. Basi yale maji yakigusa hata mara 21 hautafika, utaanza kuona lile jani linatikisika na kuanza kuonyesha uelekeo. Na kama uelekeo ni mbali sana, maana yake sasa utaona lile jani limeinuka, yani kama linaruka, alafu linarukia upande ambao ni wa uelekeo. Kwa hivyo moja kwa moja hapo kuna watu wengine huwa ikiwatokea hivyo wanajua ni hazina imerukia sehemu ya hazina. Unaweza ukachimba chini mpaka ukachoka, wala huwezi kuiona hazina. Mara nyingi likiruka hivyo linakuwa linaonyesha kwamba iko mbali na eneo hilo, lakini ni uelekeo huo. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi ya kusogea eneo lingine kwenda ukiwa unafata. Kwa hivyo kwa wale ambao wanataka kujifunza zaidi kuhusiana na barahati, wanaweza wakajiunga na wanafunzi wengine ambao wanasoma barahati katika grupu ya barahati, wako wanafunzi 28. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mambo mengi ya kiroho zaidi.